So tuamini na tuombe. Baba, tumekuja mbele zako tukisema ni asanti kwa vile wewe ni Mungu mkuu. Naomba ukazidi kutuongoza, ukatusamehe dhambi zetu, na uzidi Baba kuwa ndani yetu na kutuongoza milele. Zidi Baba kutupa Roho wako aweze kutuongoza. Wakati unaenda kuelekeza lesoni, ukanitie kaa la moto ndani ya kinywa changu, ili niweze kuongea maneno ambayo yanatoka kwako, bali si maneno ambayo yanatokana na mimi. Naomba pia Kristu uzidi kuwa na hao watumishi wako ambao wananisikiliza saa hii. Zidi pia kuwapa Roho wa Mungu aweze kuwatawala ili waweze kuelewa mambo ambayo tunaenda kusoma wakati wa sasa. Naomba Baba na Mungu mkuu uzidi kutupa nguvu ya kuweza kushinda shetani ili tukaweza kushinda usingizi na pia udhaifu wa kushindwa kusoma Biblia. Naomba ukazidi kutupa nguvu pamoja na upendo mwingi na pia Baba kuelewa maandiko yako. Na ni kupitia jina la Mwana kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Basi wakati tulikuwa tunasoma last Saturday tuliweza kusoma unabii wa Revelation 12 na tukaipea title The Gospel Church. Tukaipea title The Gospel Church. The Gospel Church. Hiyo ni Revelation 12. Tukaweza kusoma hadi verse 6 na I think hapo ndio mambo mingi yalikuwa. So leo tutaweza kumalizia. Na tuliposoma tulianza na kitabu cha Second Peter.
Nisome.
Ah, usisome. Tulianza na kitabu cha Second Peter 1 verse 19. Tukaenda Second Thessalonians 2 verse 3. First Peter 1 verse 19 inatuambia neno la nabii linatupa nuru. Alafu Second Thessalonians 2 verse 3 inatuonyesha vile tutaweza kumfanya mwana huyu wa kupotea, the son of perdition, aweze kujulikana kwa watu. Alafu tukatoka hapo tukaenda sasa Revelation 12 verse 1. Na tulisoma verse 1 tukaona hadi 6. Tukaona verse 1 kuna mwanamke ambaye alikuwa amevikwa jua na mwezi katika miguu yake, na pia ako na nyota 12.
Na mwezi 2.
Tukaona huyu mwanamke ni kanisa tuliposoma kitabu cha Waefeso 5:24 hadi 32. Na ukisoma 32 inasema hii ndio siri, Kristu na kanisa lake. Hii ndio siri ambayo imeelezewa hapa. Vile kuna kuanga na mwanamke na mwanamume, siri iko pia ambayo ni ya Kristu na kanisa lake. Sasa tuliposoma kuwa mwanamke ni kanisa, tukaweza kujua katika hilo kanisa kuna jua, kuna amevikwa jua ambaye ni Kristu, sun ambaye ni Christ. Alafu tukaona pia huyu mwanamke ako na moon, ili kanisa bado liko na moon ambao alikuwa ni Jewish. Alafu tukaona kuna stars, 12 stars ambao sasa walikuwa ni apostles. Alafu ukisoma verse 2 inaelezea bado huyu mwanamke. Alafu sasa ukienda verse 3, verse 3 inaelezea red dragon. Red dragon. Sasa hii red dragon ndio inawak na hawa na inawak pia ili kuwaweza kuwatoa katika Mungu. Jewish. Huyu red dragon tuliweza kuona si shetani. Huyu red dragon ni
Rome.
pagan Rome. Amen. Huyu sasa akiwa pagan Rome hivyo, tuliweza kuangalia makanisa saba, la kwanza hadi la saba, tukajielezea vile pagan Rome iliweza kuchange ikaitwa Papal Rome. Papal Rome. So hii pagan Rome pia tulijielezea na Revelation 8 na 9, zile trumpet, tukaona vile pia iliweza kuchange kutoka pagan Rome kwenda Papal Rome. Pia ukisoma Daniel 7 verse 24 hadi 26, Utaona vile pagan Rome ina change kuwa Papal Rome. Maana si Papal Rome inaanza, pagan Rome ndio inapea Papal Rome mfalme, na pagan Rome ikiwa imepewa na shetani. Na kuna kitu nataka mjue kutoka leo, shetani hutumia vitu tatu. Hutumia Papal Rome. Hii ni kitu unapaswa kujua kama Mkristo. Na anatumia pagan Rome na two horned beast, two horned beast. Hii ni Revelation 13 verse 11. Huyu Papal Rome, huyu ni Pope. Pagan Rome hizi ni civil powers ambazo zinatumika na shetani ili ziweze kuunganisha kanisa na civil, hizi ni civil powers. Na hii sasa iko ndani ya civil powers ni United States, USA. So pagan Rome, Papal Rome, pagan Rome na two horned beast. Hizi ndizo vitu tatu shetani anatumia hapa duniani. Sasa tukaona pagan Rome iliweza kuchange pagan Rome ikaenda Papal Rome. Na tukasoma Revelation 17 verse 3 to 5 ikionyeshana vile huyu mnyama ako na characteristics na huyu, lakini huyu ameongezewa kuwa leopard like na pia ameongezewa kuwa mama wa makanisa. Sasa huyu Papal Rome, pagan Rome hakuanza akiwa kanisa. Hakuanza akiwa kanisa. Wakati Papal Rome, pagan Rome ilichange ikawa Papal Rome, tuliona ni kutoka 508 Papal Rome ilianza kuwa established na ikaweza kuwa na nguvu sana 538 AD. Nataka mnifuate ili muweze kuelewa. So ukisoma hii Revelation 17:3 to 5 na ukisoma pia Revelation 13 1 to 3 utaelewa vile pagan Rome iliweza kupea Papal Rome uongozi. Asante sana. Sasa ukipita verse 3 unaenda verse 4 unakuta kuna adhan. Huyu red dragon anachukua nao ni Jewish. Aliweza kuchukua Jewish na akaweza kuwapa mamlaka ili waweze kumpinga Kristo. Ndio maana ukifika verse 5 sasa hiyo sikuelezea. Hawa adhan pia wana represent angels wa heaven, lakini sasa hii ilikuwa type. Sasa Jewish vile wanaweza kuchukuliwa na huyu red dragon, maana ukisoma Revelation 12 verse 4 inasema huyu red dragon ndiye anaweza kuwachukua kwa sababu na mafundisho yake mabaya na pia mambo ambayo ni ya makanisa ambayo ni ya uongo ambayo yanalead watu wengi kupotea katika kanisa. Ndio alifanya hawa Jewish waweze kuchukuliwa, na waliweza kuchukuliwa 68 BC. 68 BC waliweza kuchukuliwa 68 BC. Kristu alikuwa anazaliwa 4 BC. So kumaanisha waliweza kuchukuliwa 64 years before the birth of Christ. So Kristo hata mbele azaliwe, Jewish bado walikuwa washachukuliwa na pagan Rome. So pagan Rome vile iliweza kuchukua wa Jewish, Kristo sasa akangojwa bado na Jewish na hiyo pagan Rome ili iweze kumwangamisha. Na ndio maana ukisoma verse 5 tunaona Kristo anaangamizwa hapa, anataka anakuja, yani aangamizwi, anangojewa ili aweze kuangamizwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha sasa tuko Revelation 12 verse 5, ukisoma kitabu cha Mathayo 2 tutaona Kristo alizaliwa wakati wa Herode. Na Kristo kuzaliwa wakati wa Herode, tunaona 2 verse 16 Herode anajaribu kuua kila mtoto aliyekuwa chini ya miaka 2. Hii ni verse 5 ya Revelation 12 verse 5, hatutarudia kusoma, jisomee wewe mwenyewe. Inasema Kristo vile aliweza kuletwa hapa duniani kama mtoto ambaye alikuwa a rule na fimbo, walijaribu kumuua. Sasa ukisoma 2 verse 16 unaona kuwa Herode alitoa amri watoto waweze kuuawa, watoto ambao ni wa miaka 2 kuteremka. 2 verse 19 Herode anakufa. Hebu soma hizi 2 verse 1, 2 verse 16 na 2 verse 19. Herode anaweza kufa. So Kristo hakuuawa. Si tunaona Kristo hakuuawa, alizidi Rule.
Matthew
So hakuuawa.
2 verse 1.
1.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama,
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu zamani za mfalme Herode. Unajua Herode alikuwa nani? Herode alikuwa nani? Gavana wa Rome. So Rome ndio ilikuwa inajaribu kuua nani?
Yesu.
Kristo. Papa Rome ndio ilikuwa inajaribu kuua Kristo. So Herode alikuwa gavana wa Rome na alikuwa na rule kaunti moja ya Rome. So Rome ndio ilikuwa inajaribu kuua Kristo. Hebu sasa soma verse 16.
15 verse 16
Aha. Inasema
inasema ndipo Herode alipoona kuwa amedhihakiwa na wale
ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wamajusi,
mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaue watoto wote wanaume.
alighadhabika sana, akatuma watu waue watoto wote wanaume. Mbona ni wanaume na si wasichana? Yesu alikuwa hapo na alikuwa anaambia huyu mtoto akiwa mkubwa hutapata ufalme hapa, hautaipata huu ufalme. Lakini sasa juu ameambiwa hivyo, akaamua sasa waangamize watoto wote wanaume chini 2 years and below. Sasa Herode vile alitoa hii amri akakufa. 2 verse 19. Hebu soma hiyo Mathayo 2 verse 19.
Verse 19. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika ya Bwana alimtokea Yusufu
Hata alipofariki Herode, malaika wa Bwana akatokea Yusufu, sasa baba Yesu,
katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na
katika ndoto akasema, ondoka umchukue Yesu na mwana na mama yake,
mamaye, ushike njia ya kwenda nchi ya Israeli.
ushike njia ya kwenda nchi ya nini? Ya Israeli. Ndio maana hapo sasa ndio walipumua. Unajua huyu Yesu angekufa. Kama si Herode alikufa, Yesu angekufa. Sasa Herode akakufa, ndio Yusufu akachukua mtoto na Yesu wakaenda. Ndio maana tunaona Revelation 12 verse 5 Kristo hakukufa. Tukifika verse 6, sasa hapo ndio tuliachia. Tukifika bado hii verse 5 ndio inasema Kristo aliwekwa ili akuje rule with Aaron and Ron. Hiyo ni Revelation 3 verse 21. Naona mtumishi ameweza kutusomea hiyo, hatutarudi kusoma tena. Kristo aliweza kurule na anasema wale ambao watashinda pamoja na yeye wataweza pia kurule, wataweza pia kurule. Sasa nataka msomaji usome upesi sana ili tuweze kumaliza fundisho letu la leo. Nataka uanze Revelation 12 verse 6 to 16.
Verse 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani.
Inasema hiyo inaelezea hii. Soma kutoka verse 7.
Verse 7.
Verse 6 na 5 by the way zimeshikana. Ndio huyu mwanamke alikimbia kutoka nyikani. Tunaona Herode anapokufa Mary na Joseph wanaenda Israel. Lakini sasa ili kanisa linakimbilia katika desert. Na ili kanisa limeongozwa na Kristo. Sijui mtaona kama na wachanganya, lakini ukweli ni kuwa huyu mtoto alikuwa na hili kanisa. Huyu mtoto alikuwa na hili kanisa ni kitu original na ni kitu type na anti-type. Huyu Kristo alikuwa na mama ambaye alikuwa Mary na Joseph. Na ili kanisa liko na Yesu. Ili kanisa liko na Yesu. Na ili kanisa liko na Yesu ndilo linakimbilia nyikani kwa miaka 12 60 days. So msione kama nimewachanganya. Unabii ndivyo unaelezango. Ukiona unabii ambao una kitu ambacho kinaonyeshana type, ujue unabii ni uongo. Lazima unabii uonyeshane type na antitype. Ndio unaona simba kuna Babeli, leopard kuna Greece. Tunaona beast, hiyo iko na nduku, iko na Medo-Persia. Sasa bado lazima kuwa na Kristo. Lazima kuwa na Kristo mwenyewe anaonekana hivi, alafu tuseme lazima kuwa na mwanamke anaonekana hivi, alafu tuseme huyo mwanamke anarepresentiwa na church. So huyu ambaye anakimbilia nyikani for 12 60 days ni kanisa. Na pia Yesu alikimbilia nyikani Israel. Si alienda Israel? So hivyo ndivyo unabii unaeleweka. Sasa nataka uanze kutoka 7 to 16 haraka haraka.
16 7 mstari wa 7 unasema, kulikuwa na vita mbinguni.
Inasema
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Aha. Amen. Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Mhm. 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 Aha. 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 Aha.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno ya ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa na wakati mchache tu.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alirudi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati wa nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Mhm. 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 Aha. Mhm. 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 Aha.
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji katika mto,
Mhm. Mhm. Mhm.
amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Mhm. Aha.
16, nchi ikamsikia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule ulioutoa yule joka katika kinywa chake.
Mhm. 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 Hapo, asante. Sasa tunaona kuna vita juu mbinguni. Ukisoma katika kitabu cha Efeso, nadhani tarabu hii.
Efeso
Waefeso 6, kitabu cha Efeso 6 verse 12, verse 12 to 16 inasema vita vyetu si juu ya nyama na mwili.
nisome.
Hebu soma verse 12 tu.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. So ukisikia kulikuwa na vita juu mbinguni, usidhani vita za mwili, ni vita juu ya falme na mamlaka. Sasa Kristu vile alikuwa anapigana na shetani, ama Mikaeli wakiwa wanapigana na njoka kubwa ambalo ni shetani, verse 8 imesema ni shetani. Hawakuwa anapigana vita vya mwili, ni sin. Alikuwa anapiga sin, alikuwa anapiga sin. Na kwanza nataka tujue huyu Mikaeli ni nani. Ukisoma kitabu cha
Jude,
Jude 1 verse 9 inasema kuwa Yesu ndio Mikaeli.
nisome
Na pia ukisoma kitabu cha hebu soma hii. Na pia ukisoma kitabu cha First Thessalonians 4 verse 16 inasema kuwa, hebu mbele usome nielezea kwanza.
Jude
Inasema kuwa huyu Mikaeli ndiye ataweza kukuja, ambaye ni archangel, anaitangwa archangel. Archangel. Huyu ndiye aliweza kupigania mwili wa Musa. Wakati Musa aliweza kukufa, Kristo ndiye aliweza kupigania mwili wa Musa. So huyu archangel ambaye ni Mikael ndiye bado anapigana na shetani. First Thessalonians 4 verse 16 inasema huyu archangel bado ndiye ataweza kukujia watu wake ambao wako makaburini, so kumaanisha ni Yesu.
nasema
Na pia ukisoma kitabu cha Daniel 12 verse 1 inasema when Michael stand up, wakati Kristo ataweza kusimama katika kumaliza huduma yake ya hekalu, ataweza kusimama na aweze kurule. Nadhani hizi vitabu si lazima tusome, mtu ataenda ajisomee, but ningetaka sana usome hii. Na pia Revelation 12 verse 7 yenyewe inajitolea na inasema kuwa Michael with his angels, kumaanisha ni Kristo na malaika zake. So Michael ni angel, Michael ni Christ. Satan ni njoka. Na tuliangalia tukaona kuwa njoka si red dragon. Kuna different kubwa ya njoka na red dragon. Njoka ni shetani, red dragon ni pagan rule.
Lakini bado huyu red dragon anafanyia joka kazi. Na hizi power zote tuliona zinafanya kazi kwa sababu zinafanya shetani kazi. Hizi purple room, pagan Rome, two horned beast. Ndio maana unaona pagan Rome ndio inakuja na Protestantism. Na ni mama wayo, ni mama wa Protestants. So hizi zinafanyia shetani kazi, lakini sio shetani, hizi si shetani. They are primarily devil. Wao ni mashetani na njia ambayo ni ya mfano, lakini si mashetani. So kuna shetani mwenyewe, njoka kubwa. By the way, Revelation 12 verse 7 na 8 inasema huyu ni njoka kubwa. Na ukisoma hizi zote utaelewa kuwa Kristu ndio Michael, ndio archangel, ndio ambaye anafanya kazi, ndio anapigana kwa sababu ili tuweze kuokolewa sisi. Sasa tukiendelea kwa sababu ya muda, tunaona kuna joka linatupwa, cast out. Joka linaweza kutupwa, na joka kutupwa liko na meaning tatu, ujue hivyo, kuna meaning tatu. Joka kutupwa mara moja, lilitupwa juu mbinguni, hiyo ni Second Peter. Joka alitupwa juu mbinguni, Second Peter 2 verse 4.
Nisome
Soma hiyo. Joka alitupwa juu mbinguni, hii ni first cast out.
First Peter, Second Peter 2 verse 4.
2 verse 4.
2 verse 4 inasema, kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali
Inasema kwa maana waliokosa aliwatupa.
aliwatupa shimoni.
Na pia Revelation 12 verse 8 na 9 verse 8 inasema joka iliweza kutupwa. So ni ukweli iliweza kutupwa hapo. Na bado joka inakuwa cast and out na Yesu. Yesu anaita cast out. Yesu anaitupa. Lakini tukifika hapa ndio nitajua kuelezea hiyo. Ndio nitajua kuelezea hiyo kwa undani sana. Na bado joka litatupwa tena wakati sasa nchi itaweza kuwa cleansed. Nchi itaweza kusafishwa. Shetani ataweza kurushwa katika usimuni, hiyo Revelation 20, na aweze kuangamishwa kabisa. Sasa hiyo ni kukua cast and out kabisa. Ishe.
Mtano.
Amekuwa cast and out heaven, amekuwa cast and out hapa earth, maana saa hizi shetani anarule, saa hii ni Kristo anarule. Kristo alishatushindania. Saa hii ni Kristo ndiye anarule yeye mwenyewe. Na atakuwa cast and out kabisa. Atakuwa cast and out kabisa. Revelation 12. Ukisoma yote tunaona anakuwa cast and out kwa shimo ambalo ni kubwa, alafu anakuja kukua cast and out kabisa na kuweza kukua consumed na everlasting fire. By the way, tutasoma hiyo Sunday, the everlasting fire. Everlasting fire, vile moto wa Mungu una kindo, vile unachoma. Na utaweza kuelewa kuwa moto wa Mungu ni nini. Sasa tumeona kuwa inakuwa cast out heaven na pia inakuwa cast out na Yesu. Inakuwa cast out na Yesu. Lakini sasa hii cast out na Yesu ina happen kutoka mwaka wa 27 AD to mwaka wa 31 AD. Na hapa ndio ana cast Shetani out. Na tutaona wakati ana cast Shetani out, Shetani anakuwa na ile wivu mkubwa sana, anakuwa na wrath. Wakati Shetani anakuwa cast out hapa juu mbinguni, anatuteremkia juu ya nchi, ana deceive Adam na Hawa. Wakati Yesu anamcast out hapa, anateremkia kanisa 5 kutoka 538 AD hadi 1260 days, anaiangamiza kuangamisha. Sasa nataka muelewe huu nabii saa hii. Wakati shetani anakuwa cast out kutoka juu mbinguni, anawainamia Adam na Hawa, anawaangamiza. Anawaangamiza katika dhambi. Wakati Kristo anamcast out katika kufa kwake, wakati Kristo anamcast out kumnyima hii nchi, shetani bado anakuwa na huzuni mwingi na pia anakuwa, hebu soma verse 13 ndio inasema vile shetani anakuwa akikuwa cast out, verse 13 12, Revelation 12 verse 13 Inasema
Kitabu gani? Kitabu gani? 12 verse 13. 12:13 nasema, na joka yule alipoona kuwa ametupwa katika nchi,
joka yule alipotupwa katika nchi
alimuudhi yule aliyemzaa mtoto mwanaume.
alimuudhi yule aliyemzaa mtoto mwanaume, lakini tunaona bado anatupwa verse 9, si ndio?
Mwanaume.
So ni kutupwa mara mbili, mkuwa mnajua hivyo, hiyo ni kutupwa mara mbili. Verse 9 ni kutupwa na verse 13 ni kutupwa.
Tupwa.
Verse 9 anatupwa kutoka juu mbinguni shetani, verse 13 anatupwa na Yesu. Sasa ndiye anabaki. Akibaki
Tumeona anajiorganize na hao Jewish ambao walichukua kutoka 68 AD. Anajiorganize na hao Jewish, wanaform kundi kubwa sana la kutesa watu wa Mungu. Ndio maana tukaona first church ambayo ilikuwa ni Efeso iliendelea sawa. Second church ambayo ilikuwa ni Smyrna ikaendelea sawa. Lakini third church ambayo ilikuwa ni Pergamo, sasa wakakuwa wamejipanga vizuri, wakaingilia hiyo church ilikuwa inaitwa Pergamo, muda wa 476 AD Pagan Rome ikaingilia hilo kanisa, ikaingilia hilo kanisa la Pergamo, na hilo kanisa likakuwa turned kabisa, likamuondolea Kristu. Tunaona lilikuwa turned kutoka Smyrna likarudi sana. Lakini sasa 476 AD liliweza kuondoka kabisa katika Kristu, likaweza kurudi kwa mambo ya Jezebel. Ukisoma Revelation 2 na 3 utaelewa chenye nasema. Sasa kurudi katika mambo ya Jezebel, ikachukua usukani wa Pagan Rome. Pagan Rome kuendelea sana, ikashindwa kuendelea, maana Western, Northern na Southern Rome kwa Revelation 8 na 8, 8 na 9, lakini 8 ndio inaelezea the first top trumpet. Inapiga hii Pagan Rome sana, inaipiga sana. Akina Genseric, Barbaric, nadhani hiyo hamjaifunza, lakini taifunza. Wanaipiga sana, kuipiga ina surrender, inapatia ufalme 508 Papal Rome. Na vile inapatia Papal Rome 508, Papal Rome ana gain power 538. So shetani vile alikuwa amekasirika sana kutoka 34 AD, hapa ndio anapata power. Shetani kukasirika tu, akipata power hapa, kwa hiyo miaka yote imeisha mingi, anaangamiza Wakristo. Ndio maana unaona anashusha hasira zake kwa kanisa la Kristo. Mbona wakati wa Adam na Hawa hakuwa anashusha hasira zake kwa miti? Aliendea watu wa Mungu. So shetani akikasirika huwa anaendea watu wa Mungu. Na hata wakati wa mwisho akikuwa cast and out, akasirike, ataendea watu wake, waendea watu wa Mungu. Lakini moto utamaliza, si ndio? So hiyo ndio shetani anawaka. Shetani akikasirika tu hivi, anaendea watu wa Mungu, lakini naye Mungu anawalinda. Ndio maana unaona Revelation 14 tunaona hii church vile inakuwa cast and out for 12 16 days, kuna flanks. Tunaona kuna flanks na isave. So church injaangamishwa, lakini church kukataa kuangamishwa si kumaanisha hakuna ambao walikufa, ni kumaanisha kuna church, kuna wenye waliachwa. By the way, walichoma Biblia hicho kipindi cha kutoka 538 to 1260. Walichoma Biblia, wakaua mamilioni ya Wakristo, lakini tunaona akina Martin Luther wanainuka, si ndio? Wanainuka, wanaanza kupreach ukweli na watu wengi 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 kabisa. So nini? Kanisa ikaweza kuwa saved na plans, si ndio? Kuna kitu mnaelewa katika unabii, unaenda chain to chain kutoka verse 1 unaenda tu ukiflow vile Christ anakufa msalabani, inaelezea vile shetani huwa anawaka hivyo, alafu inafika kwa kanisa la mwisho. Sasa ukisoma verse 17, hiyo ndani ya 12 verse 17 ndio utaelewa pia sisi shetani ameghadhabishwa na sisi, lakini hana nguvu. Wakati ataweza kuwa sasa na nguvu sana, ili kanisa ambalo lilifomiwa na wakati wa Sardis na Philadelphia, alafu likafikia Laodikia, pia shetani anataka kuliharibu, lakini hana nguvu, maana Kristo ako na sisi. Sasa ili kanisa shetani ameliharibu partially, ndio maana unaona hapa bado wameingiza theology, wameingiza theology, wameingiza mambo mingi sana hapa kwa hii kanisa, wameingiza mambo na kufundisha Trinity. So shetani bado anawaingilia, anaingilia. Hebu soma verse 17. Anaingilia remnant. Si tunaona hapa amejaribu kuangamiza kanisa, amejaribu kuangamiza kanisa akashindwa.
Daniel,
Sasa anataka kujia remnant. Verse 17.
Daniel, Revelation verse 17 inasema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vita juu ya uzao wake,
Eh? Revelation 12 verse 17. Inasema akamkasirikia yule mwanamke, alifanya vita juu ya nini?
ya wazao wake.
Hebu simamisha kiasi watu watulie. Unajua anamalizia.
Namalizia Revelation 12 na usiwe hujashika kitu. Hiyo mpira ilikuwa kuninia watoto. Pia watoke hapo.
Nimewaambia
Pia watoke hapo.
waisimamie kidogo. Tokeni hapo.
Wakati mambo ya Mungu yanasoma, shetani hutaka kudistract. Kuna ukweli shetani hataki amjue hapa. Na hii Sunday ya Revelation 12, the Gospel Church ndio inafunua hawa watu watatu. Na ukikataa kuelewa hii, hautaelewa Revelation 13 na 17. So lazima uelewe Revelation 12 kwanza, mbele uelewe Revelation 13, Papa Room na Revelation 13 ndio inataja bado Papa Room na USA. So lazima uelewe Revelation 12 kwanza. Sasa hii Revelation 12 inamfunua shetani vile yako. Shetani tu kutoka juu mbinguni tunaona amani inapatikana, wokovu juu mbinguni. Lakini sasa kuja hapa chini tunaona anakuja, anaanza kutuaccuse na kunakuwa hakuna amani. Na ni kweli hamuonangi, hakukuangi na amani, si ndio? Shetani kukuja hapa tu duniani hakukuangi na amani. Anaanza kutuaccuse, kutustaki. Lakini ukisoma First John 2 verse 1 inasema tunaye wakili, si ndio? Tunaye ambaye anatupigania ni Kristo, si ndio? Kristo ambaye anatupigania, akiona umeaccuseiwa na shetani kwa njia ambayo haifai, Mungu Kristo anaweza kupigania na anaweza kusema huyu mtoto ni wangu. Si ni kweli? Hata wakati wa Musa tunaona alipigania Musa na akamkuchukua. So shetani vile anakuaccuse usikuwe nini, lakini hata wewe usifanye dhambi ambayo unajua, maana utamwangusha Kristo. Ni kama pale court ukuje useme hii shamba ni yako na umetoka Meru, utaenda pale na ushindwe. Lakini at least ukikuwa wewe ni Mmeru na umekaa hapo kwa hiyo shamba miaka 20 useme ni yako, utawini. So saa hii mimi niende nilewe pombe, shetani anaenda ana accuse, bado Kristo atashindwa. Lakini mimi saa hii niende nikiwa nimepitia pale, niende ninunue mandizi yamedungwa shindano nikiwa sijui, Kristo atanitetea, maana sikuwa najua. So bado ujue ukuwa unajua advocate huwa anashindwa, si ni kweli? Lakini advocate hawezi kushindwa ukiwa katika ukweli. So we have an advocate na ni Kristo. Nilikuwa niseme kitu. We have an advocate which is Jesus Christ, na ambaye anatushindia kila kitu. So the accuser of the brethren, Satan, anakuja kutu accuse, lakini hataweza kushinda. Nilikuwa niseme hii Zekaria 3.
Nisome.
Hapana. Haya mafungu mtajiandikia muweze kusoma. First John 2 verse 1 nasema Christ is our advocate. Zekaria 3 inaeleza vile priest alikuwa anafanya nini? Anaaccuseiwa na shetani. Zekaria 3. Hata soma Zekaria 3. Hebu tugusie kiasi. Zekaria 3. Naona watu hawaelewi. Ni 5? Namalizia. Hiyo I think hiyo ndio fungu namalizia nayo.
Zekaria 3 verse 1.
3 verse 1.
Nasema hivi, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
Inasema Sika akanionyesha Yoshua kuhani mkuu
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
amesimama mbele ya malaika wa Bwana,
na shetani amesimama mkono wake wa kuume.
na shetani amesimama mkono wake wa amesimama nani?
Wa kuume.
Joshua amesimama mbele ya
Wa kuume. Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
ili kushindana na shetani. So shetani ukiendelea utaona shetani alikuwa ana accuse nani? Ana accuse nani?
Joshua.
Yeshua, si ndio? Sasa shetani kweli huwa ana accuse. Na ni accuse of the brethren. Ukikataa kuchunga ataku accuse na uanguke.
Kweli.
So it's good kuwa muombi sana, uombe sana. Maana shetani ni accuser of the brethren. Tumeona kutoka 538 12 system aliweza kuwaua watu wa Mungu, lakini hakuwaua awamalize. Hata kama aliangamiza Biblia, hata kama aliangamiza Biblia,
Kaeni kwanza.
hata kama aliweza kuangamiza Biblia hakuweza kushinda, si ndio?
Hakuweza kushinda lolote. Tafadhali attention ikuwa hapa, si ndio? Kuna kitu umeelewa?
Hata ningeendelea hii ningeendelea hii chapter nini verse 2.
Mimi nitamalizia hapo, eh?
Ningeendelea verse 2 kidogo ili kuna venye Mungu alimwambia.
Ehe. Inasema, ehe.
Alimwambia hivi, Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani.
Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee wewe Shetani.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Naam. Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, hiki si kinga kilicho
Hiki sio kinga kilichotolewa motoni?
motoni? Ehe.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana,
Chafu sana. Yaani tutaona Joshua alikuwa amevaa ragged cloth. Maana alikuwa amevaa sackcloth kama ile Revelation 11.
naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Naye alikuwa akisimama mbele ya nini? Ya malaika.
Malaika.
Ukisoma hiyo inakuwa kama ka story, kanakuwa katamu vile shetani ana accuse Joshua. Lakini Mungu Yesu anamtetea. Na hata wewe saa hii Yesu atakutetea. So shinda ukifunga hapo nini itachukua, lakini hakuna shinda. Watu watasikiliza, inachukua sawa. Eh?
Yeah.
So acha nimalizie hapo kwa Revelation 17. Revelation 12 verse 17. Hebu soma hiyo tu ya mwisho. Itakuwa self explanatory.
Verse 17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Inasema joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia
akafanya vita juu ya wazao wake walio nini?
salia
Waliozalia.
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ni nani shetani amebaki kuwa na hasira naye? Ni nani?
Shikana.
Eh?
Unaoshika amri.
Wale wanaoshika amri
Wanaoshika amri za Mungu.
Na ushuhuda wa Kristo.
na ushuhuda wa Kristo.
Wakati alikuwa na hasira na hawa, aliwafanyia nini?
Yaua.
Aliua.
Aliwaua, kuwatesa. Hiyo ni standard ilikuwa asubuhi. Hebrews 11 kutoka 36. Sitarudia. Aliwaua, akawatesa nini nini. Hayo ndio mambo yanakuja kutufanyikia. Wale wanatunza amri za Mungu na nini? Na neno lake.
Na imani ya Kristo.
Sasa na imani ya Kristo. Sasa mjichunge sana. Please be honest. Please always have love. Please always do whatever God needs. Juu hata hao walikufa wakiwa katika Kristo, wakati huu watafufuliwa na watakuwa na raha pamoja na Kristo. Ndio maana ukisoma Revelation 6 verse 12, hizo nini, hizo damu zinauliza Kristo utarudi lini, ndio? Maana zilikufa zikiwa katika amani na katika upendo na Christ. So kuuawa si kitu. Utauawa ukiwa wapi? Hiyo ndio unapaswa kujiuliza. Utauawa ukiwa upande mgani? Utauawa ukiwa hapo great, kuwa hapa kanisani unaonyeshana vile unapenda mwenzako na umpende, ama utauawa ukiwa na upendo ule, yani ni wa kujionyeshana kabisa, ule ambao ni wa Kristo, si ambao ni wa hypocrisy. Utauawa ukiwa ndani ya Kristo ama utauawa ukiwa ndani ya mambo ambayo hayafai. Maana si wote ambao wako katika kanisa ambao wanaaminika kuwa wafuasi wa Kristo. Kuna watu ambao wako hapa kanisani lakini leo hii ndio watu ambao ni wabaya kabisa. So it's good. Hapo umeketi wewe mwenyewe ujionje, ujiulize, am I a believer or unbeliever? Juu kuwa kanisani si kumaanisha uko believer. Ukisoma TSB, uende usome hii TSB 18.1 inasema believer ni yule anakubali present truth. So believer si yule ako Sabato ama ako Reformer ama ako hapa Karioko ama ako hapa Shauri Moja. Believer ni yule anakubali present truth. TSB 18.1. Hiyo ndio believer. I think tamalizia hapo. Mungu aweze kuwabariki.
Amen.
Amen. Hiyo mtaweza kuelewa na njia hiyo. Na kuna mtu ako na swali?
Mi ningesuggest hivi, kama umebarikiwa na kujua prophecy, si ufunze, ujaribu ufunze step by step. Kuna watu tunaongelea kwa prophecy, so uende step by step. Afadhali.
Hata kama ni 1 hour, lakini precise kitu, yani inaenda unaona umefunza
Step kama hii Revelation 12 vile 1 2 3.
lakini usikimbie sana, wengine tutapotea. Alafu iwe tu ni specific topic. Ukiingisha hiyo 13, uingisha 17.
Nafunza hata 13 moja.
Sasa
Ni verse gani hamjaelewa kwa hisi?
at least usikimbie sana. Vile kama unaona vile umesema Papal Rome, ukaenda sijui Pagan Rome, ikakuja ikaingia na ile Sardis, Philadelphia.
Hii nilielezea last time. Ulikuwa?
Ilikuwa sasa ndio unaona ikaingiana na hii, ikakuja Revelation 17. Ni nzuri, lakini somehow unaona si wote tuko expert kwa prophecy.
By the way. So, najua ningeanza Revelation 2 nifunze makanisa kwanza, ungeelewa zaidi, si ndio?
Tutashika,
Utuanzilie kama tu watoto wadogo pale kwa mwanzo.
utupelekee tu vizuri step by step.
Sasa inapasa sasa mfanye hivi. Tuanze kutoka Revelation 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Najua Revelation inaenda na hivyo. Inaenda na hivyo tu.
Sasa hivyo ndo
Itakuwa bora.
Si ndio?
tunataka ndio tushike.
Itakuwa bora ndio tushike.
So each and every Sabbath tutakuwa tunasoma chapter moja ya Revelation.
Na uanze tu pale mwanzo, uanze pale mwanzo.
Si ndio?
Hata usiweke specifically ya chapter, a certain topic umeleta, at least to our mind unaenda ukiweka foundation, ukijenga ukijenga ukijenga. Hata nikienda nyumbani nianze kuirepeat, naweza enda nijue najengea wapi.
Amen. Sasa ndio hatutaki kuchoka kichwa sana. Tuenda tukikula hii, tukimeditate hii, tukielewa Revelation 12, tukikuja nitajua vile nitafunza. Roho ataniongoza na nitajua mtaelewa unabii, si ndio? Hiyo subject watu wengi hawaelewi sana, lakini najua siku Roho ataweza kutueleza. So tutamalizia hapo. Kunaye kuna swali mwingine? Amen. So tupige magoti tuweze kuomba. Baba, tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa vile wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa vile umeweza kutuelekeza na kutupa nguvu, na pia Baba kutuwezesha tukaweza kuelewa unabii wa kitabu cha Ufunuo 12. Ni unabii ambao umesema uweze kueleweka katika siku hizi za mwisho, maana unafunza kanisa yako vile inaweza kuchafuliwa na mwovu shetani. Naomba Baba ukazidi kutupa nguvu ili tusiweze Baba kuchafuliwa tukiwa ndani ya shetani, bali tuweze kuchafuliwa tukiwa ndani yako, ili wakati wa mwisho tukaweze kuwa ni wale ambao wameoshwa na damu yako, na pia tumeweza kukubali upendo wako uweze kutawala. Naomba pia uzidi kutuongoza, uzidi kutupa nguvu, uzidi kutupa nuru, na uzidi kutupa Roho wako Mtakatifu aweze kutulinda. Naomba pia Kristu uzidi kufanya ili fundisho kuwa Baba ni rahisi kwa wana wako, ili waweze kulielewa na pia waweze Baba kulinganisha na siku za mwisho ambazo tunaweza kupitia. Naomba pia sisi watumishi wako ukaweze kutupa nuru ili tukaweze kuwa na njia mwafaka ya kuweza kuwafundisha akaweze kuelewa mambo ambayo ni yako. Naomba pia Kristu uzidi kuwaonekania katika familia zao, uzidi kuwabariki, uzidi kuwapa nguvu, uzidi pia kuponya ambao ni wagonjwa, uzidi kuwa na wale ambao walileta prayer request, uzidi Baba kuwafanyia yale ambayo ni mapenzi yako. Naomba pia uzidi kuwa na sisi ambao tuko na shukrani mingi kwa sababu ya sabato njema umeweza kuwa nasi. Tumesoma mambo mingi siku ya leo, tumesoma somo la unabii, tumesoma somo la kuabide in you dear Lord, tumesoma pia somo la 144,000 na pia somo la Revelation 12. Acha tukaweze kujielekeza katika njia zako ili tukaweze kuelewa haya mambo yote. Wakati huu ni mchache, lakini tunaomba tukaweze kusoma mambo mengi na tuweze kuelewa. Naomba Kristu na Baba wangu uzidi kuwa nasi wakati tunaenda nyumbani, uzidi kutuongoza na kutupa nguvu, ili Baba tusije tukatekwa na ila za mwovu shetani, bali tukaweze kufika salama. Na kupitia jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba.
Amina.